Sasa unajua wewe ukiona msanii anaacha kufanya kitu kwa sababu ya maneno ya mashabiki, comment za mashabiki, basi huyo nafikiri hakupaswa kuwa msanii huyo. Kuna kitu kimoja ambacho watu wanatakiwa kukijua ama industry ikijue.
Ndio.
Uhai wa msanii, celebrity yoyote, ni lazima azungumzwe.
Yeah.
Yaani haijalishi kwa ubaya, kwa uzuri. Ndo kuna hiyo sasa kauli inakuja, publicity is publicity no matter what.
Yeah.
Yaani wewe mimi nitukane, wewe mimi nisifie. What I need is your comment. Na hiyo ndo inakupa wewe uhai. Yaani leo hii ukituambia kwamba bwana Harmonize pengine anazingua na mieisho, ndo hiyo story sasa inaenda kwenye social media, watu wanamsoma, watu wanaendelea kukaa kwenye akili yake. Umeelewa sijui?
Yeah.
Fulani wewe mieyusho, ndo wewe sasa unaendelea kutokea kuwa pia kwenye blogs mbalimbali.
Yeah.
That's why kuna watu wanatengeneza mpaka attention zisizofaa ili wazungumzwe. Haijalishi kwa ubaya ama kwa uzuri.
No.
Kwa hiyo
Yeah.
kinachotakiwa wao kushukuru tu no matter what. Wewe mimi msanii, shabiki akujibu ovyo, akujibu vizuri, manake kila ambacho umekipost wewe kimekuwa delivered.
Yeah.
Wanasema ukiona watu wanachana bango basi ujumbe umesomwa, yani umemfikia.
Umefika huo. Yeah.
Kwa hiyo hiki waelewe. Na unajua mimi siishii tu hapa kwenye mashabiki kama ambavyo topic inasema. Kuna wakati mpaka wasanii kwa wasanii wenyewe. Na hiyo imekuwa common sasa hivi. Msanii mmoja amkanda tu msanii mwingine. Na kuna wakati mwingine mpaka inakuwa too much. Hiki kitu nakiona kwa Young Lunya. Naogopa sasa hivi ukimya wa Lunya, like okay, so ndo hayo maneno ya watunza misingi yanakufanya umepoa kiasi hiki kwamba bana mimi sasa basi kwa sababu nasemwa sana ama ni aje, while wewe tayari una fan base yako huku mtaani, watu wanakukubali.
Mm. Ndio.
Hiyo hiyo style yako ya watunza misingi wanakuambia wewe wake unazingua, ndio hiyo hiyo inakupa mitonyo, inakufanya watu waamini, inafanya watu wawe inspired na wewe kwenye game, unafanya marapa wengine madogo noma wako hapo mtaani wanakuangalia na wanatamani kuwa kama wewe.
Mhm. Mhm.
So unakaa kimya almost miezi 6, miezi 5, sio sawa. Na licha ya kwamba tunahitaji sasa hayo maneno kwa ajili ya kutupeleka town, but maneno ya mashabiki of course ni sawa, ila maneno haya ya mabrother kwenye industry Codax na Noe ambayo yanakuwa yana mashambulizi yanaelekea sana kwa hawa hii school mpya, hii new school, hii generation inakata na kuumiza.
Mhm.
Na leo nikasema natamani sana nitoe wito ama nitoe usia pia kwa sababu daktari basi nafikiri watanielewa tu kwa namna yoyote, kwa hawa brother kumshambulia sana Young Lunya, na napata hiyo feeling like jamaa kuna namna yani kuna namna anajisikia hajisikii amani, yani hayuko happy kwa sababu ya maneno kama hayo.
Amewazidi. Mm.
Na unajua inategemea anakuambia nani, umeelewa?
Mm. Mm.
Mashabiki ni shabiki tu, hawezi kukufikia kwa namna yoyote.
Sure.
Impact ya maneno ya mashabiki na impact ya mtu ambaye anazungumza yupo kwenye industry na ana wafuasi wengi ni tofauti.
Mm.
Mimi a lot of times namsikia Nikki Mbishi anamzungumza vibaya Young Lunya kwamba anazingua waki mia yusho, umeelewa sijui? Sio yeye tu, watunza misingi wengi. Lakini je, tujiulize, inapaswa kuwa hivyo kwamba kila msanii ambaye anataka kufanya anaingia kwenye rap awe MC? Wengine marapa wameamua kufanya commercial kama ambavyo tunaona hawa.
Yeah, sorry aja. Kuna mstari mmoja huyo huyo Niki, kama unamrudia mwenyewe hivi, aliye kusema mabradha wamefua wanatoa mapovu. Ndo yeye, ndo wao sasa.
Umeelewa sasa eh? Sasa mimi ninachoweza kuambia ni kwamba ni lazima wakubali generation mpya ina vitu vyake, ina mambo yake.
Yeah. Yeah.
Yaani huo ndo ukweli na itabaki kuwa hivyo. Codax, sijui umeelewa?
Au kama anaona jamaa anafaidi kwenye hicho anakifanya, basi na yeye afanye hicho. Ama ninyi mnasemaje?
Fanya wewe au si walishasemaga wenyewe fanya wewe.
Eh?
Sasa ndo hapo
Sasa kama kwa nini ummind mtu ambaye anafanya kitu
Yeah. Si ndo nasema
yupo kwenye njia zake.
kwenye njia zake
walishawahi kuwa na goma lao wenyewe wanaliita fanya wewe kama neno na nakosea.
kwa nini sasa na wao wasifanye? Kwa nini ummind mtu kwa sababu anafanya kwa njia yake na anapata mikwanja?
Yeah.
You feel me?
Ninyi mmeamua kutunza misingi maybe ya kitu fulani, tunza hiyo misingi, fungua, unaweza kafunga vizuri ukaitupa.
Tunzeni.
Waache wengine ambao wameamua wao wafanye vile ambavyo wao wanaamini ni vizuri kufanya na pesa zinatembea ziende, ama ni kosa?
Of course ni sawa. Sasa mimi na hiko ndo kitu ambacho nilikuwa namaanisha. Young Lunya kwenye Freestyle Session 6 ambayo ilitoka mwaka jana Kwenye ngoma yake sekunde kama 50 hivi anasema mchanga wa bichi hauwezi ukatishia kitumbua. Naombewa sana noma lakini bado nakisanua. Lakini bado naomba dua haijawa shua. Bado baadhi ya mpaka hii leo zinanishushua. Umeelewa sijui?
Yeah.
Kwa hiyo ona hii line ukiangalia hii ina tafsiri nyingi sana kwenye kichwa cha mshikaji. Anakutana na hizo mitikasi ambazo zinamuongelea vibaya, lakini vile vile anasonga mbele. But mimi siridhishwi na speed ya mwana na naogopa inawezekana kwa sababu ya haya maneno ya kila siku. Transformation kwenye mziki ipo na tusichanganye. Kuna marapa watarapu mziki, kuna ma MC ambao wanatunza misingi hata Marekani. Wakina Snoop Dogg wakati wanafanya mziki wao Eminem miaka ya 90 huko na nini wanaanza, ni tofauti na mziki ambao wanafanya wakina Quavo, wakina Takeoff na nini. Tofauti. Hii ni trap sasa hivi imekuja. Na wengine humo humo pia wanabadilika. Mtu kama Lil Wayne ni mkongwe lakini anafanya trap. Siku moja kwenye interview moja ya GGN Talk Show mwaka 2014 kama sijakosea, alikuwepo Snoop Dogg, alikuwepo 50 Cent, walikuwepo na gang nyingine G-Unit kwa ujumla pamoja na Snoop Dogg. Wakawa wanazungumza kuhusu hii transformation ya mziki wa trap. Akasema Snoop, sijui ni nani ameleta mabadiliko, I don't know, Migos ama Future, everybody ana rap, ana sound the same.
Sound the same. Yeah.
Papa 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 papa. Lakini mabrother wa mbele huwezi kuona hizi diss wanazozifanya kama hapa Bongo.
Yeah.
Hapa watu wanaingia maungoni kabisa yani, sijui umeelewa. Sasa hoja yangu nyingine mimi, watunza misingi wanamuataki Mnyamwezi moja kwa moja, while huyu ambaye wanamuataki sio era yao. Yani mimi at least ningemsikia Mex Cortez leo anamzungumza haya maneno ambayo anazungumza mtu kama Nick anazungumza Max, kwa sababu wapo kwenye era moja, umeelewa? Ama pengine Young Lunya angekuwa amesaliti Tamaduni Music ambapo washikaji ndo wanahudumu. Huyu Mnyamwezi kajitafuta tu, alikuwa zake OMG huko, katengeneza njia yake kajipata na njia na mziki wake anatengeneza pesa zake. Leo huyu mnamuataki kwamba kwa nini unafanya kitu cha namna hii, which is not. Wewe ulitakiwa, hawa watunza misingi walitakiwa wamlaumu mtu kama Max kwa sababu wamemshape kwenye industry. Alaumiwe mtu kama labda nani, Disaster Vina, kwa sababu anatokea huko, ana asili ya Tamaduni Music. Ila hawa washikaji wengine ambao wamechagua mziki wao waachwe waende. Lazima tukubali transformation, na ubaya ni kwamba hawataki kuendana na hizo dunia inavyozunguka, wao wamesimama, na ndio maana vitu vingi vinawaacha. Leo hii Young Lunya anatajwa kama best rapper Africa ama East Africa, umeelewa? Anatokea kwenye tuzo nyingi kwa sababu amekubali kufanya transformation, which is jamaa hawataki. Wanasema sisi tunatunza misingi, tunzeni misingi, lakini mwacheni Young Lunya. Ana watu wengi wanamtegemea, ana watu wengi wanamtazama kama mfano. Umeelewa sijui? Kwa hiyo kwenye topic yetu tunazungumza hiyo kuhusu maneno ya mashabiki. Maneno ya mashabiki wala yasitukate yani. Tunahitaji zaidi kwa sababu ndio tunapata nani hiyo engagement kwenye social media. Lakini linapokuja suala la comment za our expert wa muziki ama mabrother ambao wametutangulia, yanakata sana na inapaswa kukemewa.
Yeah.
Yani lazima mtu atokee aseme bwana hiki kitu sio sawa.
Yeah. True.
Surely hicho kitu mashabiki kwa wasanii wao yanakatisha, yanafanya msanii ashindwe kuendelea na mishe zake.
Yeah. Okay. Sawa. By the way ni topic moja nzuri sana. Moja kati ya topic bora sana kutoka kwenye Hot Press. Ni topic nzuri sana kwa sababu tunahusianisha mashabiki ambao ni watu ambao watu wanatusikiliza sasa hivi na wasanii, watu ambao wanawapenda. Binafsi mimi mara nyingi sana napenda sana kujifunza vitu vingi kwa kusoma vitu mbalimbali, vitabu nini na vitu kama hivyo, napata maarifa mengi sana humu ndani. Nilikuwa nasoma kitabu kimoja kiliandikwa na Mkali Nas, kinaitwa Illmatic, pia ni jina ya albamu yake bora kabisa ya muda wote. Ndani ya kile kitabu Nas ameandika vitu vingi sana. Kuna chapter moja inaitwa I'm sorry my fans, yani anajutia, anaomba msamaha mashabiki zake kwa sababu alijiona kabisa anakwenda kupotea kutokana na kutosikiliza mashabiki zake. Ipo historia watu wengi sana ambao hawakusikiliza mashabiki, wakawachukulia baridi tu kwamba nyesi mashabiki tu, wakaona kabisa career zao zinapotea. Mfano mtu kama Nas, kuna hiyo chapter anasema alitoa album bora sana zamani miaka ya 94. Kuna albamu yake inaitwa Illmatic, hiyo ni albamu bora kabisa. Lakini miaka ya baadaye baadaye akaja akajichanganya, akatoa albamu moja inaitwa Nastradamus. Ni albamu ambayo mashabiki zake waliikataa kabisa. Mashabiki zake comment nyingi wengi wakawa wanawaambia mtaani kote kwamba mzee, hii album bwana umeondoka kwenye uhalisia wako. Yaani sio Nas yule ambaye sisi tulikuwa tunamtaka. Yaani umetoka kabisa. Hakutaka kusikia. Akaendelea kutoa mikwaju na mavideo, akajikuta baada ya miaka kadhaa Nas amepotea kabisa, amepoteza mvuto kwa mashabiki zake. Sasa atafanyaje? Alichokifanya akatengeneza album moja inaitwa Stillmatic. Ile ya kwanza ilikuwa inaitwa Illmatic, hii ilikuwa inaitwa Stillmatic, kuonyesha mashabiki zake kwamba jamani, bado Nas ni yule yule ndugu zangu. Na humo ndani nyimbo nyingi sana ametumia kuongea na mashabiki zake akiwaomba msamaha kwamba nilikuwa naona kabisa career yangu inapotea kwa sababu ya nyie, niliwachukulia poa, lakini nimegundua nyie ni watu muhimu sana. Tukiachana na Nas, tukisogea mbele mbele hapa, kuna kiumbe mmoja alitokea anaitwa Mkali T-Pain. Kiukweli alitokea kwenye nyimbo nyingi sana, alipendwa, dunia ilimpenda, collaborations za kutosha. Alikuja na style yake moja inaitwa Autotune. Alikuwa na matumizi sana ya autotune, yani sauti yake haikuwa halisi. Basi mashabiki zangu wengi wakamwambia, bwana mzee, badilisha hii style, la sivyo watu tutakuama. Yeye akachukulia poa kabisa. Jay-Z naye pia akapigilia msumari, akatoa ngoma yake inaitwa Death of Autotune. Kamchana sana T-Pain humu ndani, anamwambia mzee, hii style uliyokuja nayo unaharibu generation, yani umekuja na sauti sio halisi. T-Pain alikuwa anatumia sana autotune, sasa hivi imekuwa kawaida sana, lakini T-Pain wakati anaileta alipata ushindani mkubwa sana, ubishi mkubwa sana. Sawa. Baada ya muda kidogo T-Pain akaona mashabiki zake kama wanamuama, akitoa ngoma zimepoteza mvuto tena, watu hawamkubali tena, akajikuta baadaye anaingia kwenye madeni makubwa sana kwa sababu mkwanja hana, benki zinamdai, mashabiki zake hawanunui tena nyimbo zake, albamu zake zimedoda sokoni. Alichokifanya akarudi kwenye media kuomba msamaha. Yaani ikabidi arudi kwenye media kuomba msamaha na akaandaa concert moja inaitwa Tiny Desk Concert. Hii concert ilikuwa inawataka wale mashabiki wale wamchangie huyu jamaa basi akalipe yale madeni, kwa sababu alikuwa anajiona kapotea kabisa. Hii inaonyesha nguvu ya mashabiki. Huyo ni msanii wa pili, lakini wa tatu na wa mwisho Lil Wayne pia alishawahi kupotea kwa sababu kuna kipindi alitoa album kali sana na zikapendwa sana, akajikuta baadaye kama anatoka kwenye muktadha, watu hawamuelewi, huyu jamaa anafanya hip hop, anafanya rock music, mbona kama anaondoka kwenye uhalisia wake. Carter 3 ilikuwa ni album bora sana, watu waliipenda. Katikati akaacha album moja inaitwa Rebirth, watu hawakuipenda na wakamshauri kwamba arudi kwenye Carter 3, watu walikuwa walimpenda alichokifanya mule. Hakusikia, akaendelea kutoa mikojo design hiyo, akajikuta amepotea kabisa. Ikabidi baadaye arudi tena na Carter 4, mwendelezo wa Carter 3, ili watu waendelee kumuona kwamba bana bado yuko vile vile. Hizi zote tatu, mifano yote inaonyesha ya kwamba nguvu ya mashabiki kwa msanii ni kubwa sana. Hiyo ni chapter ina kurasa nyingi sana katika kitabu cha Nas, kwa sababu ina majonzi mengi sana ndani yake. Anadai ni kipindi ambacho alipitia wakati mgumu sana, kwa sababu album zake sokoni hazinunuliwi, mashabiki zake kama wamesusa hivi. Kwa hiyo kuna umuhimu mkubwa sana kwa mifano niliyoitoa ya hawa watu watatu, na ni majiant duniani, wasanii wakubwa sana. Msanii, sikiliza mashabiki zako, but comment za mashabiki zisikukate, lakini sikiliza mashabiki zako wanataka nini. Hii kitu pia naipeleka kwa Rayvanny. Rayvanny, kitu ambacho unakifanya sasa hivi kama albamu yako ya mwisho ambayo umetoa, comment nyingi watu wanamtaka Rayvanny yule wa Flowers Part 1. Kuna uhalisia fulani kama Rayvanny unaupoteza bro. Kwa hii mifano mitatu, wasikilize mashabiki zako wanataka nini. Hao ndo walaji. Hakuna msanii bila shabiki.
Hakuna msanii.